Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe Maina.
Wewe ni vipi kwa?
Wewe Maina.
Wewe dada vipi? Wewe dada.
Kuna nini jamani? Wewe Maina.
Kuna nini?
Hebu kwanza tulia kwanza.
Kuna nini lakini?
Tulia kwanza.
Hebu niacheni.
Baba, katika jina la Yesu.
Kuna nini?
Kwanza kuna nini? Kuna nini?
Niacheni.
Subiri kwanza.
Tulia kwanza.
Utuelezee.
Ngojeni
Kwa nini mnataka kuuana?
Kwani kuna nini? Hebu subiri kwanza. Kwanza kuna nini?
nisubiri basi.
Subiri Maina.
Eh?
Nini jamani?
Kuna nini?
Naombeni mniachie.
Kuna nini? Kwani vipi? Kuna
Muulizeni huyu. Naombeni mniachie. Unajua kuna wachungaji wengine wanajifanya watu wa Mungu, hawana
Uulize wewe.
Muache sasa.
je watu wa Mungu wala nini?
Ngoja tumuache. Sasa unataka
Mimi nataka nikunyooshe kama mchungaji.
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Hapo nyumbani kwangu.
Ndio.
Huko himaya yangu, umesikia? Tulia. Kwa nini mnataka kuuliana hapa kwangu?
Kwa subiri.
Nisikilize baba.
Eh.
Huyu si mchungaji, si mchungaji mkwala, si wa mchongo. Mimi aliniambia ataniombea. Mwaka ulioisha nitapata mchumba. Nitaolewa. Mambo yangu yatafanikiwa. Nimeenda kukopa hela kwenye kikoba, nimempa mchungaji.
Mtumishi.
Baba mchungaji.
Habari za uzima.
Salama.
Elia mwaka mpya 2024.
Mwaka mpya tunamshukuru Mungu kabisa.
Wacha we.
Tumeuona.
Umeona eh?
Tunamshukuru Mungu kabisa.
Wacha we. Mtumishi wa Mungu. Mambo yanaenda lakini na kuona Mwenyezi Mungu anaendelea kupigania.
Yanaenda kabisa. Yaani Mungu anatupigania mpaka leo kuiona siku hii ya leo.
Eti ninaamini Mungu Mwenyezi ndo mwenye uweza.
Kweli namshukuru Mungu. Kabisa. Kabisa kabisa.
Ninaamini baraka na kila kitu tunakitoa kwa Mwenyezi Mungu.
Sana.
Ninaamini kwamba ninafurahi kukuona ndani ya mwaka 2024 kwa sababu Mungu ametenda miujiza.
Amina.
Mungu amewainua watu.
Ndio, ndio. Sawa.
Mungu amewapigania kila mmoja aliyeingia katika nyumba ya Bwana na kuweza kuhudumu pamoja na mimi ameweza kubarikiwa.
Amina kabisa. Amina kabisa.
Naona kijana, ili uweze kutembea vizuri unatakiwa utembee na baraka za Bwana. Ndani ya mwaka 2024 Mungu atakubariki. Ninaomba tuweze kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika mazingira yetu, angalau uweze kuondoka na baraka.
Sana kabisa. Amina kabisa mchungaji.
Mwenyezi Mungu uliye mwenye huruma, ninaweza kukabidhi maisha ya kijana huyu katika mikononi mwako, uendelee kumsimamia, uendelee kuonyesha njia kwa kila jambo analolifanya, aweze kufikia malengo yake. Uendelee kumpa amani, uendelee kumpa uzima, tulizo katika kila kitu anachokifanya. Ninaamini kwamba bila wewe hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika. Ninamkabidhi mikononi mwako na kila kitu anachokitarajia kukipata aweze kukipata kweli, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.
Amina mchungaji.
Sambaza upendo, sambaza baraka hizi ndani ya familia yako, ndani ya jamii yote.
Amina. Amina.
Ninakuomba karibu katika nyumba ya Bwana ninapohudumu, uweze kuungana na mimi ndani ya mwaka 2024, maana wengi walioingia ndani ya nyumba hiyo wameweza kubarikiwa, wengine wameolewa, wengine wameoa, wengine wamepata nyumba, wengine wamepata magari.
Amina.
Na mimi na wewe kwa ule upepo ulioupata ule, naamini kuna kitu ambacho umetendewa mwaka huu.
Mwaka huu bwana mimi nyumba nimepata funguo hii ya nyumba.
Ni jambo la kumtukuza Mungu.
Yani hilo mimi namshukuru Mungu sana kwa hilo.
I say, Mungu akubariki sana.
Kabisa.
Aya. Karibu sana ndani ya nyumba ya Bwana tuweze kuhudumu pamoja.
Basi haina shida baba.
Karibu sana.
Haina shida.
Barikiwe sana.
Amina.
Aya.
Mungu akubariki.
Aya.
Baba mchungaji. Bye.
Kuona Shostito.
Nipo.
Mwaka mpya unasemaje?
Mwaka mpya na mambo mapya mwenzangu.
Hata mimi naona.
Kama unavyotuona. Watu tumenawiri, tumedamshi.
Kabebi nako kanaendeleaje?
Aka jambo.
Niamkie mwanangu. Mara ba ujambo. Uko poa? Kamechangamka.
Mtoto wa upako lazima achangamke.
Kweli mwana.
Mwana mkubwa. Vipi wewe mipango yako inasemaje?
Yaani hata sijui hata nianzie wapi shoga yangu.
Kwanza hapo vipi tena unataka tunyonyeshe maini? Mama ulituambia oh mwaka uishi, sijui nini. Tukategemea mazuri. Mwaka umekatika.
Labda si nikate niseme kwamba nimekata tamaa, lakini ya mchungaji mwenyewe ule mambo yale nakwambiaga mchungaji. Yaani hata haeleweki shoga yangu.
Pole bwana, hata mimi mchungaji wangu alinitendea mazuri shoga yangu. Alinipa neno likaingia kweli mpaka kumpata huyu. Nimeshangaa wewe wako kimekuaje kwanza. Maana ulitujia kwa mbwembwe.
Shoga yangu, niseme nikate.
Sister, sister.
Sister lake. Sister lake, niambie sister lake.
Karibu. Upo.
Ah, naona uko na mgeni leo.
Mbona umechangamka hivyo?
Ah, mimi nimechangamka, sinajua lazima nichangamke, sinajua uzima mwaka 2024 hii. Lazima utashindaje kuwa na uzima vipi niambie?
Safi.
Kwa poa kabisa. Naona uko blim blim sister wangu.
Niko poa. Sasa kama kawaida.
Najivunia kuwa na sister mtaa huu. Ah, vipi ile issue nilishakwambia.
Niko na mgeni. Umeanza na wewe kaka. Ubadiliki.
Sasa nibadilike kwa kipi sister yangu? Na wewe unanijua tabia yangu, alafu unaniambia masaa ya kubadilika ibadilike nini sasa? Wewe usiniambie kama sasa mwaka jana sasa mwaka huu, kwani mwaka huu kwani kwenye unafanya niongee kitu gani sister?
Mwaka jana bado tena unayo. Badilika, wewe mke wa mtu.
Kwa mtu
Wewe ni ana mtoto. Nafikiri kama nilivyochelewa mimi dada yako.
makubwa. Haya sister.
Ushakuwa na sasa hivi. Hebu achana na mambo ya mwaka jana.
Haya, vipi habari? Sasa mwenzio tuachane na hayo yote. Mwenzio tumboni kuna piga kelele, vipi kinaeleweka ndani huko?
Wewe ulisema unaenda kwanza, ukirudi ndio utakuja kushughulika na
Ndio nimezunguka zunguka mizunguko yangu, lakini mizunguko mingine inasema yajayo yanafurahisha. Vipi?
hela basi.
Eh?
Hela tupike.
Maokoto mimi ndo nafuatilia fuatilia nikaona nipitie kwa sister hapa angalau nitulize njaa kidogo nifuatilie maokoto afu baadaye ndo tutasomana.
Sasa sikiliza nikwambie. Ngoja niongee kwanza na rafiki yangu. Alafu tutalijadili la kuhusu kule.
Ya, sister wajua wananiangusha.
Sasa si niko na rafiki yangu.
Lakini kwa hiyo niwaache au mimi niendelee kubaki?
Eti shoga yangu anamhusu.
Hata yamuhusu.
Hayakuhusu.
Lakini nilikotoka kuna mambo mazuri huko nilielewa.
Mambo gani tena?
Mambo mazuri nimeyaona huko.
Hebu niambie.
Oh. Sio nikwambie, niko serious. Mimi nilikuwa nakuja sister yangu, nilikuwa nakueleza ukweli tu. Maana mimi nilikuwa nakupenda.
Kwamba
Oh sister, oh mimi nilikuwa nakuja kwako, nilikuwa na shida ya mkwanja, yani pesa. Nilikuwa nakuja sister yangu ambaye naomba niazime hela kidogo mambo fulani kule mtaani mimi wadau wananidai. Lakini sister ulikuwa unanibania, oh napeleka fungu la 10, napeleka zaka sijui.
sasa kuna shida gani mimi kupeleka kanisani hela?
Sawa, sikukataa juu ya hilo kuhusu zaka, si kuhusu fungu la 10. Lakini wachungaji asilimia nyingi wachungaji waliko duniani hapa sasa hivi ni wezi watupu.
Nyosha maelezo basi. Sasa vibaya kupeleka hela.
Maelezo gani sasa sinakuja na kueleza au niondoke nisikueleze kamili?
Niambie basi.
Sasa ndo tulia basi, kuwa mpole. Lakini mimi nilikuwa nakuonya kwamba wachungaji wengine hawaeleweki. Wachungaji wengine miyeyusho ndugu yangu. Yaani wachungaji nini sasa nilichokiona huko mtaa kati kinafurahisha.
Kipi hicho?
Nikueleze au niondoke?
Niambie bwana, kuna nini?
Sio nikwambie kuna nini. Maana yake ni kwamba mchungaji nimemuona yuko mtaa hapo.
We!
Tulia, acha pressure. Tulia. Au tulia. Tulia nikueleze. Mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Tukakutana uso kwa uso mchungaji. Nikasema haina shida.
Mchungaji huyo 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 namjua mimi.
Mimi kuhusu habari tu nitafikishia sister wangu. Kwa hiyo hizo habari zishafika kwako.
Hebu ngoja kwanza. Umemkuta mtaa kati ya wapi?
Mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, wa tatu.
Nyumba ipi?
Nimemaliza.
Hebu sikiliza basi kaka.
Nimemaliza.
Nyumba ipi?
Nimemaliza, fuatilia mtaa wa kati.
Sasa unaenda wapi Damaina?
We subiri.
Subiri kwanza basi tuongee kwanza.
Subiri. Sikiliza nikwambie. Ngoja kwanza nikamtafute mchungaji. Nimekwambia mazangu ama zake.
Kwa mimi mgeni wako unaniacha tena.
Nisubiri nakuja.
Damaina, subiri basi.
We subiri, subiri nakuja.
Na mawe tena ya nini jamani?
We nisubiri. Nikirudi nitakupa jibu.
Dada.
We subiri. Si nimekwambia?
Jamani, ukiuliza hela. Hem, tena sisi tukajionee mwanangu. Simama.
We mchungaji.
Sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haya, mwenyewe. Jiombee mchungaji.
Wewe, umekuwa nini? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe Damaina.
We ni vipi kwa?
Wewe Damaina.
Wewe dada vipi? Wewe dada.
Wewe Damaina.
Kuna nini?
Hebu kwanza tulia kwanza.
Kuna nini lakini?
Tulia kwanza.
Wewe Damaina.
Hebu niacheni, niacheni.
Baba, katika jina la Yesu.
Kwanza kuna nini?
Dada, kuna nini?
Kuna nini?
Niacheni.
Subiri kwanza.
Tulia kwanza.
Ngojeni wafungushi.
Kwa nini mnataka kuuana
Kwanza kuna nini? Nisubiri basi.
Subiri Baina.
eh?
Nini jamani?
Kuna nini?
Naombeni mniachie.
Kuna nini? Kwani vipi?
Muulizeni huyu. Naombeni mniachie.
Tatizo nini?
Unajua kuna wachungaji wengine wanajifanya watu wa Mungu, hawana
Hebu uulize wewe.
Muache sasa.
je watu wa Mungu wala nini?
Ngoja tumuache. Sasa unataka
Mimi nataka nikunyooshe wewe kama mchungaji.
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Hapo nyumbani kwangu.
Ndio.
Uko himaya yangu, umesikia? Tulia. Kwa nini mnataka kuuliana hapa kwangu?
Kwa subiri.
Nisikilize baba.
Eh.
Huyu si mchungaji, si mchungaji mkwala, si wa mchongo. Mimi aliniambia ataniombea. Mwaka ulioisha nitapata mchumba. Nitaolewa. Mambo yangu yatafanikiwa. Nimeenda kukopa hela kwenye kikoba, nimempa mchungaji. Hata sijafanikiwa chochote.
nini?
Tulia
Nini?
Basi basi basi.
kwanza.
Sasa wewe unakuja kuhudumiwa ndani ya kanisa langu.
Eh?
Kwani mimi ninahudumia watu wangapi? Watu wangapi wanakuja katika kanisa langu? Yaani wewe unakaa umekuwa na kinyongo na mchungaji eti kwa sababu hujapata mme. Kweli unaweza ikaingia akilini? Sisi kama wachungaji tunavyokuwa tunawaambia watu, sio kusema kwamba sisi tunakuja kulazimisha mwanamume akupende wewe. Wewe ndio unatakiwa ujitengeneze, na maandiko matakatifu yanasema imani bila matendo ni mfu.
Namsikia anakotatalika.
Mwache, subiri kwanza.
Sasa hata na wewe sijui tangia umeingia ndani ya kanisa langu ni mwaka gani?
Simama basi.
Hujui eh?
Sasa
Wewe sio mchungaji.
sio mchungaji.
Subiri basi, mwache kwanza.
Ungekuwa mchungaji uliotumwa na Mungu, usingeniomba pesa. Ndio niombee.
Ninaamini kwamba maneno yatamkayo sio katika kinywa chako, bali huenda shetani atakuwa amekuagiza.
Shetani eh? Sasa kama shetani ngoja kunywa.
Sasa sikiliza kwanza.
Subiri subiri basi. Nyie mnaniharibia, mnaniharibia jamani.
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza.
Haya, mwambieni nirudishie pesa zangu.
Mimi nauliza swali moja tu.
Msikilize na mzee hapa, msikilize na mzee.
Mimi nauliza swali moja tu. Nilivyoona kwamba hakuna wa kuweza kumsuta wewe mchungaji hapa kwangu, sio?
Muulize yeye ndo kaja hapa. Mimi kajua labda ndo nyumbani kwake.
Sasa wewe ukaishia wapi kule? Alipokuja hapa wewe ukaishia kule?
Mimi nimemfuata kwa sababu nadai changu.
Wote mmekuja. Ndiyo, sasa nauliza swali hili. Je, mmekuja hapa au ndio mlivyoona kwamba bado kuna mwafaka mkubwa?
Baba, nakuheshimu na nakupenda, naomba muulize huyu.
Eh? Wewe
Yeye kakimbilia hapa kuja kufanya nini?
Mimi
amejiokoa, tulikuwa naona amekimbilia chooni huko.
mzee, mimi ninaamini kila jambo linakuwa na maana yake.
Eh?
Kwa huduma yangu niliyoitoa, Mwenyezi Mungu alivyonisaidia mimi niweze kufikia katika hatua kwamba ninakuwa karibu na watu, ninawaombea, tunazidi kumwomba Mungu aweze kubariki na kutoa njia katika yale tunayokuwa tunayatenda. Sio kusema kwamba kila wakati mimi ndio itakuwa ni chanzo cha wewe mafanikio yako, bali wewe matendo yako na unavyojishughulisha. Kwa sababu hata leo nikikuambia kwamba wewe unatakiwa upate kazi, huwezi ukalala kabisa kwamba nimeenda kwa mchungaji, sijui nimefanya hivi, kwamba kazi itajileta. Haipo. Kwa hiyo ninachokuomba, kama unahisi kwamba mimi ni mkosaji, ninaomba ndani ya mwaka 2024 angalau moyo wako utambue. Sio kila mchungaji atakayekuambia ukasema kwamba yeye anakuja kukutimizia kila jambo. Na hili ndio jambo ambalo linatukuza sisi kama watumishi wa Mungu. Ninaomba uelewe, mimi sina ugomvi na wewe, na ninakuomba Mwenyezi Mungu kwa lile ambalo una imani nalo, Mwenyezi Mungu atakubariki. Ila mimi sio kusema kwamba mimi ndio nitakuja kumbeba mwanaume. Wewe kama mama unatakiwa uangalie sifa zako ulizonazo kama mama, ili uweze kuonekana mbele za wanaume kwamba anaweza akakuweka ndani. Ninaomba tusiwe na kinyongo. Dada, mimi ninaomba unisamehe.
Na mimi ninachosema nyi wachungaji mzoe, kila mtu mna upako, mna maono, mna nini, mnajibebesha kesi nyingine ambazo haziwahusu.
Mwambie
Eh?
mjifundishe yale yalopita mwaka jana yapite, mwaka huu mtanyoka wachungaji feki.
Basi Mungu akubariki. Ndani ya mwaka 2024 ninaamini uliamini hilo litakuja kutokea katika maisha yako.
Na ubadilike.
Baba, naomba tusameheane. Baba, mimi nashukuru. Jamani, ninashukuru kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na ninachokitenda sio kusema kwamba mimi ninawaibia watu, ila imani ya mtu ndio itakayomponya.